Hi guys, how are you? Ni mko aje? Mko salama? Najua leo kwa kweli ama tuseme saizi by the way ni saa 7 inaelekea saa 8. Na mimi najua yani leo nilikuwa na siku very hectic, na kwanza nataka kushukuru Mungu kwa mambo ambayo yanaendelea kufanya. Ni mambo ya maajabu sana and we can all see, we can all testify. So tunasema kwa Mungu asante sana, si ndio? Tunasema kwa Mungu na jina la Mungu liinuliwe sana. So watu wangu, najua sijatoa video I think 2 days ago, yani ile ya premiere. And nikasema juu nimetoka live saa hizi tu, wacha nitoe ka video moja at least niweze kuongelea tu mambo tu fulani tu hapo hivyo. Unajua nikiwa kwa live stream huwa wakati mwingi ninasoma message zenyu ama ninasoma comment zenyu ndio tuweze kuelewana na niweze kujua ground inasema nini. And I'm so glad you people are there always and always, and you people are so amazing all the time, and all the time God is so good. So tumeweza kuona Bravo. Wow, wehe, wacheni niseme kwa Mungu, kwa Yesu kuna raha. Na kwa kweli tukisema kwa Mungu kuna raha ama kwa Yesu kuna raha, kwa kweli kuna kuaga raha sana. Kwa Yesu kuna raha ama kwa Mungu kuna, yani kwa Yesu kuna raha siku zote. Hiyo ni ukweli kabisa, cause kama sio Mungu mimi sijui tungekuaje, sijui tungekuwa wapi, but neema yake imetutosha na kila kitu yake imetutosha, ndio maana tunaimba kwa Yesu kuna raha, si ndio? Na mnaona Mungu vile ametubariki by the way. How about wakishatoka Kenya waende pale Zanzibar, alafu warudi. Si nyinyi mnaona kama kutakuwa mambo ya maajabu, mambo mazuri mazuri. Nafikiria I think tutainuliwa sana. Kuna mambo mengi labda ilikuwa imefungwa kwa maisha yako, kwa maisha yangu, kwa maisha ya mtu mwingine. I think sisi wote tunaenda kukombolewa na tunaenda kuyaona makubwa na kuyashuhudia ya Mwenyezi Mungu, si ndio? So watu wangu, huyu Bravo hata tusimuombee akufe by the way, tumuombee akuje aokoke. Juu wakati atakuja aokoke kuna vile anaweza tumika mahali fulani. Unajua kila nini hapa duniani kuna pengo nyingi, pengo nyingi ambazo zimebakia ambazo Mungu anataka kutumia hawa wabaya awabadilishe wakuje kwa hizo pengo ili waweze kumtumikia Mungu. Unaona? So mtu kama huyu kama hatakufa, kama hataokoka atakufa. Lakini kama hatakufa tujue kwamba Mungu ako na lengo na sababu yake kuishi, ndiye aweze kutumika mahali fulani. Manake lazima kuna mahali kuna pengo fulani, na hiyo pengo fulani ni pengo Mungu anataka kutumia mtu kama huyu, ndio awe akitolea watu ushuhuda, ama tuwe tukimuona kama ushuhuda na tunasema kama Bravo alibadilika, hata wenye watakuja nyuma yake kama kina Kego, manake hata Kego wakati moja lazima ataokoka, manake yule ni very dangerous man. So na yeye atafika mahali na yeye atafanya nini? Atakuja ataokoka. So mimi kitu ninasema, najua kila mtu najua amekuwa akitamani Bravo afe. Hata kama nini ana makosa kama gani. Unajua hapa duniani hata Biblia inatuambia mtu hata awe na makosa kama nini, yani kama damu, mekundu kama damu, Mungu huwa anasamehea mara saba na saba, si ndio? So hakuna mtu hawezi akasamehewa kama Mungu mwenyewe anatusamehea na makosa mingi tunakuwaga nayo. Mungu kama alisamehea Ndolo, Ndolo alikuwa amepitishia watu mambo mangumu, alikuwa amefanya mambo mangumu, lakini hebu angalia Mungu alimemfikisha mahali yako. Ndolo mwenyewe anafanya kazi mzuri, anaenda kule kwa streets anasaidia watu. Saizi atamani zile mambo za nini za damu, vitu kama hizo. So kila mtu anaweza badilika. Na mimi kitu hata ninaomba sana sana, mimi najua Senior David aliitwa akiwa na sababu. Yaani Mungu alimuita akiwa na sababu kubwa sana. Na alimuita ili aweze kupitia mambo kama haya ndio ushuhuda pia upatikane. Mnaona? Na pia alimuita Senior David akijua kwamba hata kuna hii mambo kama haya ambayo anapitia bado atayapitia. Mnaelewa? Na vile Mungu alijua huyu kijana kuna hii mambo ambaye atayapitia, Lazima pia Mungu atampea solution. Na kuna wakati niliwaambia, if you have a 10 problem, Mungu atakupea 10 solution. Kwa sababu hauwezi ukapewa 10 solution na uko na only 2 problem. So ukiwa na 10 problem, Mungu atakupea 10 solution. Na ndio mnaona Senior David ameyapitia mambo mengi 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 mengi, yani mambo mabaya, mambo mangumu, mengine mpaka karibu imumalize, ya kupewa sumu, ya kuwekewa bomu, ya kunini, ya kuenda kuwekwa kwa jera, ya kufanywa nini, ya kunyongwa, yani mambo mengi amepitia, lakini Mungu alikuwa na solution. Kama leo hivi kabisa, hata mkiona ile video ambaye Bravo alikuwa anampunga hivi na nini, lakini Senior David aliendelea kumuita Mungu. Alisema afadhali afe lakini aendelee kumuita Mungu. So now you can understand. See, that is God. And if that is God we are serving, so we will continue to serve him all the days of our life, because we know he will never leave us, he will never forsake us. Okay? Na wewe unaweza kuwa hapo hivyo. Maybe unaweza kuwa unapitia mambo magumu sana. Unajua haya ya Senior David, tunaona anapitia magumu kwa sababu tunayaona, wanatuwekea kwa TV. Wanatuwekea kila kitu ambao wanatuwekea, tunaiona, wanatuwekea wapi? Kwa mitandao tunaweza kuiona. So that means like ile nini kitu maybe kuna mtu ako hapo nje anapitia maybe mambo mengi, lakini hauna kamera ile ushike ukapche na uwekee watu waweze kuona yale ambayo unapitia. Maybe unapitia mambo mengi sana. Example for instance, me ambaye nimepitia mambo mengi maishani mwangu. Nimepitia mengi wewe, mengi sana. Hata mengine mimi sikujua hata leo hivi naweza keti hapa hivi maybe niongee kama vile naongea, naongelesha watu, yani naongelesha thousand of people. Nimefika hapa hivi nimekuwa na watu ma strong C team, nikajuana na watu kama Kabrosi na David. So kufika hapa hivi ni kwa neema ya Mungu na si kwa neema yangu, ni kwa neema ya nani? Kwa neema ya Mungu. So for me I will say unaweza hata wewe unapitia mambo mengi sana na yale unapitia maybe saa zingine unasikia kama unataka kufa moyo. Usikufe moyo. Kaa kimya, Mungu atakutetea. Kaa kimya, yani kaa ukimuita tu Mungu, kaa ukisema God, I really want to see you. I really want to see you in a very big way. I really want to see you holding my hand. Na utaona Mungu atakuhold your hand. Unaona? So mimi naweza kukwambia hata Bravo atakuja kuokoka. Kama leo hivi na mnaona ni mtu giant, ni mtu mrefu, ni mtu ana masko, na David ni kafupi, hana nini, hata Bravo angemkanyaga mpaka huko kwa kichwa, but see anamuweka mpaka yeye chini. Ni kwa sababu gani mnaona anamuweka chini? Kwa sababu ya nguvu za Mungu. So huyo huyo Mungu ambaye Senior David ambaye anatumikia ndiye atafanya mtu kama huyu aweze kuokoka na abadili mienendo yake, na aweze labda atakuwa labda yeye ndio sasa atasaidia watu ambaye wanafanya ile kazi wanafanya. Yeye labda ndiye ataenda amalizane na wao tena kabisa. Kwa sababu huyu atakuwa na mahasira nyingi sana, maanake anajua amekuwa huko miaka mingi na ametoka bila kitu. Leo nyinyi wenyewe mumeona yeye mwenyewe akiuliza baka babu, ama alikuwa anamuita babu, na huyu babu ndiye anajiita Mafingumu, akimwambia babu mnaniacha. Hebu imagine umekuwa ukipea watu pesa pale every day, umewapea mamilioni, umepeana mpaka 2 million. Na mimi niliwaambia kitu moja, hizi pesa za waganga zinakuwaga ni kama makaratasi. Ni kama makaratasi tu, yani ile kijikaratasi tu kama hichi tu. Kijikaratasi tu kama hichi tu, yani tuseme unapewa pesa wewe unaona ni Unaona pewa pesa unaona ni pesa, na hiyo pesa imeandikwa, unaona ni pesa kabisa, hata unaona hiyo ni milioni 1, lakini hiyo pesa ni kijikaratasi tu kama hichi tu. Kijikaratasi ambacho kina maana. Hivyo hivyo ndio umeona nani? Ndio umeona nani? Anaitwa nani? Charles. Ameenda tu hivyo, yani hana maana. Hana maana. Anaitwa nani? Bravo. Hana maana. Mpaka waganga wanamuacha. Amewachwa mpaka na right man hand. Stano. Saizi yako peke yake. Mnafikiria ataenda wapi at the last? Just tell me, just tell me. Tell me, tell me, tell me ataenda wapi? Saizi hakuna mahali anaenda. Atarudi kwa Senior David akiwa anatembea na zile miguu zake za hivi hivi akisema nisamehe, nisamehe.
Bravo ni mtu saa zingine anaona kama ako na pesa nyingi sana kwa ulimwengu wake wa kishetani. Manake hiyo ulimwengu yao ni ya kishetani, si ulimwengu ya kiroho, ni ulimwengu wa kishetani. Pesa kama hizi, yeye anasema ako na magari, ako na Mercedes Benz, ako na magari makubwa makubwa, ako na majumba makubwa makubwa. Nyinyi ogojeni. Hizo pesa zote anasema ako nazo, zote ni makaratasi. Sasa hii ameshapeana ni makaratasi kama hizi. Unapata kitu kama hichi ni kijikaratasi, yani ni pesa unaiona, pesa mwenyewe umeiona ni ndio hii. Lakini pesa ya shetani inakuwaga ni makaratasi tu pekee. Afadhali kwa Mungu. Juu ukikaa kwa Mungu nakwambia kuna raha, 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 raha tupu. Soon and very soon mtamuona Bravo atakuwa akikuja ana nini? Atakuwa akikuja anasema nikopesheeni. Nipeni mpaka mahali ya kulala, nipeni nini? Nakumbuka sana kama Ndolo ile wakati pia alikuwa huko kwa nini? Kwa ulimwengu wa giza. Kuna vile baka alikuwa anasema kagari ya Senior David ni kama sijui alikuwa anakaita nini. Akasema hawezi akabebwa na gari kama ile. Manake yeye amezoea kwenda na magari makubwa makubwa. Manake wakiwa kwa ulimwengu wa giza kuna vile wanaonaga wanaenda na magari makubwa makubwa, magari makubwa makubwa. Hawaonagi kama wanaenda ni nini. Hata wengine wanakuwaga na mandege. Kwa ulimwengu yao ya giza, kwa kichwa wanaonaga wanakuwaga na nini na magari zao, yani na mandege. Lakini mtu akija kuokoka, nyinyi mtaona tu. Bravo tu, hata namuombea aokoke. Jamani, hata asikufe. Mungu hata usikubali akufe. Baba muache, murete tu kwa nyumba yako, wacha aokoke. Mimi hata sitaki akufe, nataka aokoke. Akuwe mtoto wa Mungu. Nyinyi mtakuja kuona hata ile nyumba mlikuwa mnaonyesherewa pale, mnaambiwa ni nyumba yake. Hiyo nyumba inaendaga na upepo. Manake ukitoka kwao unanyang'anywa kila kitu, unabakingi bila kitu. Manake huyu Mungu ambaye tunaye, tunaambiwa ni Mungu wa wivu na ni Mungu wa upendo. So siku moja Bravo atakuja aseme hata ile gari alikuwa anasema hana hata hiyo nyumba, hata mahali ya kukaa. Manake hawa ni watu wanakaaga hata hawanaga nyumba. Mlisikia sijui ni nani alikuwa anasema Bravo ako na manyumba mingi sana. Ako sijui na manyumba Malindi, ako sijui na manyumba Mombasa, ako sijui na manyumba Lamu, ako sijui na manini, ako na mashamba zenye alikuwa anabebesha kina Jared na baba Senior David huko sijui nini, anafanyisha watu kazi. Utakuja ustukie hata hiyo nini ilikuwa ni wa ulimwengu wa giza. Hawa ni watu tulikuwa tunaonyeshwa, yani wako kwa ulimwengu wa giza, hakuna mtu hata anajua ako wapi. Soon and very soon he is coming to confess everything. He is coming to say I have nothing. Kama nyinyi mnakumbukaga kuna ule mama ambaye alikuwa ni bosi wa Mama Sifuna, ule mama alikuwa mama tu mdogo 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 tu hivi. Yeye alikuwa anasema anatoka Dubai anakuja na ndege Kenya. Lakini wakati alikombolewa pale kwa Apostle Joshua, wakati walienda pale hivyo kwa Apostle Joshua, alipokombolewa alikuwa hata alipotolewa ile tu pete tu ile, alisema hata ndururu alikuwa hana nayo, hata ajui hata fare ya kutoka hapo akirudi nyumbani atarudi na nini. Si mnaona kwa shetani tu ni yani ni mateso. Kwa shetani unateswa, unalala hata ulali kwa nyumba. Kwa shetani unateswa, haukuli chakula, yani chakula mzuri, unakunywa tu damu, unakula damu ya nini, chakula za yani nyama za watu, yani hauna hata ile raha kwa maisha yako. Unakaaga tu, yani ni mtu tu, yani wewe ni mtu tu, lakini wewe ni mtu tu, lakini yani hakuna kitu ambacho kinaendelea. Yani uko tu, uko tu, you are there, you know? Ndio mimi nasemaga afadhali ulale njaa ukijua unalala njaa lakini Mungu wako. Unalala njaa lakini kuna yule Mungu ambaye unategemea. Lakini ukienda tu unaenda unachinja watu huko, unaenda sijui unaibia watu, unaenda unafanya nini, siku moja hiyo kila kitu itaisha, utabaki bure. Tena utaanza yani from zero. Utaanza zero, imagine. Imagine uanze zero. Na ulikuwa we ni mtu ambaye ungejijenga. Saizi mtu kama Bravo ni mtu ako na over 30, ni mtu maybe ana turn 40 years. Manake he look very young, by the way, he's not that old. And now check that man. Labda ni mtu angekuwa kama angefanya ile kazi yake ya hiari. Labda ni mtu ambaye saizi angekuwa ameendelea sana. Lakini saizi atajirudisha nyuma zaidi. Kwa sababu saizi akishaokoka, I am telling you, Atakuwa ni kitu bure, atakuwa ni kitu ambacho hakistahili, atakuwa ni mtu ambaye yani hana mwelekeo, hana hata nyumba, hawezi akajikondeshea hata ka cube kale tu karumu moja tu hivi. Atakuwa tu ni mtu ambaye hana maana kabisa. So for me, I will say, bravo, come to Jesus. God love you so much and it is never too late. Na unajua kwa Mungu kwa kweli kuna raha. Utakuja utaanza kuimba na sisi, kwa Yesu kuna raha. Kwa sababu ukikaa kwa Yesu, wacheni niwaambie, ukikaa kwa Yesu hata ukue ulale njaa, uwe hauna chochote, kuna vile Mungu lazima atakushughulikia each and every day. Siku zote za maisha yako Mungu lazima atakushughulikia. Usiwahi sahau kwamba huyu ambaye aliyekuumba alijua nini mchana wako, alijua usiku wako, na alijua kesho yako ya kesho. Alijua hata kesho yako, kwa sababu huyu ni Mungu ambaye si wa mchezo. Ni Mungu ambaye ana nguvu nyingi kuliko nguvu za malimwengu yote mzima. Unaweza kuwa hata una nguvu nyingi hapa za ulimwengu, lakini nguvu za Mungu hauwezi ukashindana nazo. Saizi angalia ni nani ambaye anawin. Ni God anawin. Ni God ataendelea kuwin. Ni God ataendelea kuitwa God. Yes. So we are thanking God and we are praising God because we know after all this we are the winner. After all this, Senior David ataenda kubarikiwa na ataenda kuinuliwa na timu yake. And at the end of the everything, Senior David ataenda kukua mshindi kwa jina la Yesu Kristo. So we love that God and we say that if it is not him, that God, I don't know where we would have been. I don't know where we would have stand right now. But God Almighty, He is standing with us today, tomorrow and forever. So Team Strong, msiwahi choka kukaa kwa Mungu. Na pia kitu moja pia nikawaambia, usiwahi kuwa na wivu kwa sababu ya mtu. Usiwahi kuwa na wivu kwa sababu mtu fulani amebarikiwa na wewe hujabarikiwa. Na wewe omba mtu, kwanza ombea watu ambaye hawajabarikiwa wabarikiwe, waondoe jam barabarani. Huwa mara nyingi huwa naambia watu, ukitaka kubarikiwa, ndugu yangu, dada yangu, ukitaka kubarikiwa, ombea watu ambaye hawajabarikiwa wabarikiwe, ndio waondoe jam. Juu wakiondoa jam, unajua na wewe utaenda nywe. Utaenda nywe kwa sababu wamesha kuondolea jam. Lakini ukisikia wivu kwa sababu mtu fulani anabarikiwa, unaanza maybe kumwombea mabaya, unaanza kusema hey, hey, yo, yo, I don't want this guy to be blessed. Oh, oh yeah, oh yo, oh yo, sitaki malaika anunue gari mpya, sitaki malaika anunue nyumba mpya, sitaki malaika ajenge. Imagine utaniombea mabaya. Naye Mungu, kwa sababu unaniombea mabaya, naye Mungu anaendelea kuniinua. Si utajinyonga? So wadau, kaeni kwa Mungu. Na kwa Mungu tu ndio kuna raha. By the way, ninawapenda sana. Nimesema tu at least nitoe premiere, kwa sababu nisipotoa premiere, saa zingine huwa ninaenda masiku nyingi. So na siku hizi by the way ninapenda kwenda live kwa live stream, na I know God is good all the time and he is always for us and he is always doing an amazing, amazing thing into our life. Na mimi pia nataka tena niwashukuru tena na tena watu ambaye pia mmechangia hiyo mchango ya Sasba, na sijui ninaweza washukuru aje. Ninataka kusema nyinyi ni watu ambaye ni amazing, watu wa maana sana. Na hata sijui kama sio nyinyi sisi tungekuwa wapi. Tuseme mimi na wewe tungekuwa wapi? Ni huyu Mungu tu ambaye anatulinda. Nawapenda sana. Mkuwe na usiku mwema. And ninaweza kuambia kesho maybe mchana, maybe mchana mchana ninaweza kuja live maybe mara mbili. Kesho nitaangalia kwanza schedule zinakaa aje, manake hizi siku tatu zilikuwa ni za nini? Ni za Monday, Tuesday na Wednesday. Zilikuwa ni siku nyingi, ni siku nyingi ambazo ni za meeting, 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 meeting kama vile nimewaambia. Hizo meeting lazima kwanza nifundishwe vile kazi itakavyoendelea. Yes, so God is so good. So mimi ninasema siku zote sisi ni watu wa Mungu na siku zote tuendelee kuombeana. Ukiniombea na mimi nakuombea. Imagine tutakuwa one strong family. Ukiniombea na mimi niombee mwingine na niombee familia yako. Imagine we are going to be the people of God that God created us. Na mkumbuke tuna Mungu mmoja na huyo ndio baba yetu. Tuna Mungu mmoja ambaye alibariki ambao wako juu yetu, na tuna huyo Mungu tu mmoja ambaye ni baba yetu, Ambaye pia atakubariki, na siku moja unayemuona pale juu pia nawe atakuweka pale juu, mkue kwa level moja.